Okay, tunasonga mbele na episode ya 5 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Sasa mfalme akiwa amemshika binti kidevu, mke wake anasogea, anamwambia husband, kuna baridi bana, kwa nini usiende chumbani? Sawa, twende. Lakini binti anamuita mfalme, samani mfalme. Mfalme anageuka, anasema samani mfalme, kwani anapigwa jicho hilo, tunapelekwa wapi? Kwa nini unaogopa? Ndiyo, hii sehemu mimi sijui, hawa watu siwajui, ndio naogopa. Mfalme akatabasamu, kamcheki bodyguard wake, kampa oda. Binti anashangaa shangaa nini tena, ghafla anafunikwa usoni. Alafu mfalme anamuuliza, ehe, sasa hivi hawaoni hao watu, kwa hiyo vipi, hauogopi? Ndiyo, sasa hivi siwaoni watu, kwa hiyo siogopi. Umetumia akili nyingi sana mfalme. Nimeandaa nyumba ya kuishi special kwa ajili yako. Jiandae. Sawa. Haya, baada ya yote hayo kutokea, basi mfalme anaondoka na mke wake. Na Yeom na Geum nao wanachukuliwa wanapelekwa katika nyumba ambayo wameandaliwa kwa ajili ya kukaa. Na mfalme anapoingia ndani, jambo la kwanza kabisa anatibiwa. Kumbuka na mshale, kwa hiyo wanauchomoa ili waweze kumwekea dawa. Sasa huu mshale baada ya kuchomolewa unawekwa chini, lakini malkia anamvizia mfalme, anapoangalia pembeni anauchukua ule mshale haraka haraka anauficha. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Alafu anauliza kuhusu hali ya mfalme na dokta anamwambia atakuwa sawa, kuna dawa amewekewa ambayo sijui imezuia damu isivuje. Asingewekewa hiyo dawa angekuwa katika hali mbaya sana, huenda angepoteza maisha. Ni bahati sana, nashukuru mfalme upo salama. Ina maana damu ingeendelea kuvuja, ningepoteza maisha. Sasa mfalme anakumbuka binti alimwambia nimeokoa maisha yako wewe mpuuzi. Yeye alijua utani, kumbe kweli bana. Anasema sawa, wote mnaweza mkaenda. Sawa mfalme. Lakini kabla ya kuondoka, mke wa mfalme anawaambia yote yaliyotokea humu yabakie humu humu ndani. Sawa mtukufu. Haya, baada ya hapo inaletwa kahawa kwa ajili ya mfalme, lakini mke wa mfalme anamuuliza mfalme, ilikuwa ni hatari sana mfalme, lakini unaweza kuniambia ni nani aliyezuia damu? Ni Gwinyeo. Gwinyeo? Ina maana umemleta hapa kwa sababu ameokoa maisha yako na sio kwa sababu amefanya uhalifu. Upo sahihi kidogo, lakini hakuna mtu yeyote ndani ya Joseon anayetamani kumuua Gwinyeo kuliko unavyotamani mimi. Lakini sura yako mbona ni kama una furaha? Usiniambie unaona wivu. We ni mke wangu bana. Amna, sio wivu bana. Lakini ulisema umemwandalia nyumba yake special, isije kuwa ni nyumba ya mke wako mpya. Mke wangu? Kwani hiyo nyumba uliyomwandalia ipo nje ya jumba la kifalme? Wewe una wivu wewe. Acha kunitania basi. Niambie kinachoendelea. Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Nyumba yake ni special kuliko kawaida. Sasa mfalme anaongea kuhusu nyumba special, lakini nyumba special anayoizungumzia ni gerezani, kamtia selo. Sasa binti anasema, unajua sikutegemea kwamba ameniandalia hoteli kali, hoteli nzuri, lakini gerezani ndio sehemu special hii. Lakini selo ndani ya jumba la kifalme ni sehemu special. Yaani ana selo mpaka ndani ya jumba la kifalme, alafu anajifanya kwamba eti ni mtu mzuri. Dada, at least wametupa nguo safi, wameturuhusu tuoge. Tulikopitia ni pagumu kuliko hapa. Kwa tuvumilie tu, mbona hapa sio pabaya sana. Sawa, tuvumiliage tu, maana hamna namna. Haya, upande wa pili kwa mke wa mfalme. Mke wa mfalme moyo wake hauna amani, anasema na uhakika mfalme ameshampenda yule binti, lazima amesha data pale. Hapana, sidhani kama ni hivyo. Kwanza kwa nini anamuita Gwinyeo? Kwani yule binti ametokea wapi? Ameanguka kutoka angani? Nataka ufuatilie kila kitu kuhusu yule binti. Katokea wapi? Alikutana wapi na mfalme? Kwa nini mfalme kavutiwa naye? Alikuwa anafanya nini kwenye nyumba ya gavana? Itakuwa rahisi kama ukimuuliza katibu mkuu wa kifalme. Alafu kweli nilimsahau Songjae, kwa hiyo nimuite. Ndiyo, mwambie nahitaji kumuona. Alafu anampatia kitu fulani na hisi ndo ule mshale ule, anamwambia mpelekee Prince. Sawa mtukufu. Haya, tunakuja jikoni kwa mfalme. Huku ndiko ambako chakula cha mfalme kinaandaliwa, na jiko hili linaongozwa na Bongsik. Huyu hapa anajinyosha nyosha, lakini Bongsik sio mpishi mkuu, anaongoza tu jiko la kifalme kwa sasa. Na akiwa anakagua kagua wanaanza umbea. Nasikia mfalme amerudi na Gwinyeo. Kweli Gwinyeo? Vitu kama hivyo, umbea umbea tu kuhusu mambo yaliyotokea. Unajua ni jikoni huku hata wanaume kidogo wanakuwa Haya. Sasa wakiwa wanaendelea na umbea, huyo mpishi mmoja anawaambia, jamani, acheni umbea, hebu fanyeni kazi basi.
Lakini Bongsiki anasema kwamba huu sio umbea, wanatakiwa wafahamu mambo yanayoendelea kwenye jumba la kifalme, maana wanafanya kazi hapa, kwa ni muhimu kufahamu kinachoendelea. Huyu mpishi anasema, au unataka upate cheo cha mpishi mkuu ndio maana umeanza kufuatilia mambo ya jumba la kifalme. Sasa kuna dogo anasema, hamna, kwani wewe hujui? Queen Dowager anamkubali sana Bongsiki na amesema atamsaidia aweze kushinda kuwa mpishi mkuu wa kifalme. Lakini hii ilikuwa ni siri, umeona? Anaambia acha kumwaga mchele sasa, unaongea sana mpaka unamwaga na siri. Kuna mzee mmoja anapiga muhayo hapa, mdomo unanuka. Anamwambia hamna shida, hamna anayetusikia bana. Siri siri gani? Yaani mwanangu ushakunywa pombe asubuhi yote hii. Hebu punguza ulevi bana. Hamna shida. Hata hivyo naamini wewe ndio utakuwa mpishi mkuu anayefuata. Hamna bana, huwezi kujua. Unaweza ukashangaa kawa ni mpishi Mahenga hapa. Yaani mpishi mkuu amefariki juzi tu hapa, tayari mmeshaanza kujadili kuhusu mlisi wake. Kwani kuna shida gani kuongelea hili jambo? Au labda una hasira kwa sababu hauwezi kuwa mpishi mkuu anayefuata? Usimwambie mpishi Maeng hivyo bana, atakasirika. Kwa hiyo akikasirika, si ndio ukweli? Hata afanye nini, hata jaribu vipi, wewe ndio unatakiwa uwe mpishi mkuu anayefuata. Sasa kuna sauti inasema hamwezi jua, ni Enuchiyuni amefika, Enuchiyuni. Na anapofika anawaambia mke wa mfalme anataka mpishi Maeng ndo awe mpishi mkuu anayefuata. Lakini pia kwa sababu mpishi mkuu ameshafariki, muda sio mrefu mfalme atachagua mpishi mkuu anayefuata. Kwa hiyo hamwezi kujua. Ndiyo, ni kweli. Lakini muda huo huo wanaingia Makoti Lady. Sasa hawa kuna mengi yanayoendelea hapa. Huyu anampenda huyu na hawa wanapendana, umeona? Hey. Lakini wamekuja hapa kwa sababu Queen Dowager amewaagiza anahitaji chakula. Kwa hiyo wanatoa maagizo chakula ambacho Queen Dowager anakihitaji, na mwisho wapishi wanakubali kwamba sawa, inabidi waandae. Sasa upande wa pili kwa Queen Dowager ndo anapokea taarifa ya mambo yaliyotokea kule kwa mfalme kuhusu Gwinyeo, kuhusu gavana alivyompa adhabu na vitu kama hivyo. Na wote humu ndani wanakuwa na wasiwasi kwamba mfalme kwa nini anakuwa hivi? Yaani wanajikuta na maswali mengi sana. Lakini Queen Dowager ana swali moja tu. Je, mfalme anafanya yote haya kwa ajili ya kulipa kisasi? Sasa anauliza mke wa mfalme yuko wapi? Wakati huo mke wa mfalme yupo huku anafanywa massage na akilini mwake anamuwaza binti tu Yeon, namna ambavyo mfalme anamwangalia, anamtabasamia, yani ana amani kabisa yani. Anasema mfalme hawezi kumchukua binti kama yule kama yule binti hana connection. Sasa yule binti ana connection na nani? Na muda huo huo taarifa inakuja kwamba katibu mkuu amefika, mruhusu aingie. Mtaalamu huyu hapa amefika kwa shemeji, kwa mke wa mfalme. Natumaini wewe ni mzima wa afya. Ndiyo, asante kwa kujali. Lakini nasikia umefeli kumleta mjukuu wa gavana kwa ajili ya Chehong. Ni kweli? Lakini gavana Hong amepewa adhabu kama ulivyotaka. Hii ina maana familia yake nzima atakuwa watumwa wa serikali. Sasa kwa nini mmerudi na Gwinyeo kwenye jumba la kifalme? Ah, yule Gwinyeo, yale yalikuwa ni maamuzi ya mfalme mwenyewe. Mimi sifahamu chochote, kwa hiyo sina cha kukwambia. Sasa mke wa mfalme anaongea moyoni moyoni kwamba kumbe ni wewe. Yaani mfalme amefanya maamuzi bila kushirikisha hata wewe. Haya mbona ni maajabu. Pia nimesikia ni mpishi mzuri sana. Hamna kingine zaidi ya kwamba ni mpishi. Kwa hiyo hauna haja ya kuwa na wasiwasi mtukufu. Kwa hiyo ni hivyo tu. Haya, mmeniletea zawadi gani? Vitu vya thamani kutoka kwenye nyumba ya gavana. Sasa mke wa mfalme anafungua hivi anakuta viwili vitatu. Anauliza, na maana ndio hivi tu mlivyoniletea? Mtaalamu ana mind kinoma, anasema hamna. Tukimaliza kukusanya kila kitu naamini vitu vitakuwa vingi. Itafute familia nzima ya gavana wapeleke Jahongwon. Endapo ukifanya hivyo viongozi wengine watakupinga, maana tayari kuna maneno kuhusu adhabu aliyopewa. Ndiyo maana unatakiwa uwe smart na mtu shapu kabla sijakwambia, ili kuepuka shida baadaye. Una uhakika hayo maamuzi hayawezi kuleta shida? Ndiyo, na uhakika. Unathubutu kuniuliza maswali wakati umefeli majukumu yako wewe mwenyewe? Kama hivyo ndivyo unavyotaka, nitafanya hivyo. Siku zote hivi ndivyo ambavyo huwa unafanya. Ndiyo mtukufu, nitafanya hivyo. Lakini mtaalam baada ya kutoka hapo anamwambia baba yake watafute plani mpya. Una maana gani plani mpya? Mke wa mfalme ameanza kujisahau, ametugeuza kuwa wafanyakazi wake kwa miaka mingi sasa. Yaani ananiamrisha mimi kiongozi wakati yeye ni consort tu, concubine. Chunga mdomo wako. Au umesahau tupo kwenye jumba la kifalme? Kama haya maisha matamu ni maisha ya mfanyakazi, acha tu wafanyakazi tu maisha yetu yote. Kama unataka tuendelee kuwa wafanyakazi, unaonaje tubadilishe mtu wa kumtumikia? Usitake kuniambia unataka tumtumikie Gwinyeo. Acha ujinga. Tofauti na Consort Kang, hakuna mwanamke mwingine ambaye mfalme anampenda. Lakini hata huyu mke wa mfalme ametokea familia ya kimaskini. Sasa kwa nini Gwinyeo ashindwe kuwa mke wa mfalme? Unajua madhara yake kama ukifeli. Lakini bwana mdogo anasema, mzee, wewe usijali, nina mpango mzuri nimeuandaa kwa ajili ya mfalme. Mfalme lazima tu ataingia kingi. Mzee atulie, amwachie kijana kazi.
Haya, wakati wa usiku huku selo kuna mtu anaingia hapa, sijui ni nani huyu, lakini anawapiga walinzi, anawazima na mwisho anaingia ndani ya selo. Yeoni anashtuka, anaambiwa shh, tulia, wewe ni nani? Tukikamatwa tunakufa wote. Yeoni anapowaona walinzi anashtuka, anaambiwa tulia. Sasa huyu mtu sijui ni nani, lakini naona amekuja hapa kumtorosha Yeoni pamoja na Geumu. Kwa hiyo mdogo mdogo wanaanza kutoroka. Sijui kama wao wanafahamu huyu ni nani au wanamfuata tu hivyo hivyo. Lakini muda sio mrefu askari wanagundua kwamba wametoroka. Kwa hiyo wanaitana, wanasambaa kuwatafuta. Huyu jamaa alikuja kuwakomboa, inaonekana analifahamu jumba la kifalme vizuri, yani anafahamu wapite wapi, wapi wasipite. Wakati huo taarifa inafika kwa mke wa mfalme kwamba Gwinyeo ametoroka na mfalme mwenyewe ameelekea kumtafuta. Sasa huku wanaendelea kutoroka, lakini ghafla wanafika sehemu kuna watu wengi kwelikweli, kama vile ni show, yani sijui nisemaje, kama maonyesho hivi. Watu wamevaa vinyago na nini, binti anashangaa nini tena hiki? Watu wanaruka sarakasi nini, yani show fulani hivi. Yeoni na Geumu wanabaki wanashangaa tu, yani nini kinaendelea hapa? Kuna mizinga inapigwa tu, sijui niseme baruti. Haya bana, mnavyoita nyie hivyo hivyo. Na baada ya mizinga unaanza kupigwa mziki. Yeoni anauliza Geumu, hao ni wakina nani? Mimi mwenyewe sijui, lakini wanaonekana ni kama watu wa maonyesho. Sasa sijui wanafanya nini hapa. Sasa yule jamaa ameenda wapi? Mbona watu wamevaa maski za kufanana? Sasa wanajaribu kumtafuta alikuja kuwasaidia kule gerezani. Yuko wapi? Maana amekuja kuwakomboa alafu ghafla kawatoroka. Hawamuoni. Lakini ghafla wanaulizwa, ehe, vipi? Mmeenjoy hii show? Yeoni akaona ndio huyu. Anaambia nini hiki unafanya? Wewe umesema kwamba unatutorosha. Wewe mkaka, tuachie tuondoke. Lakini huyu jamaa anawacheka, anawaambia muondoke. Anaamua kuvua maski ili waone sura yake ni nani. Na baada ya kuvua maski, bwana bwana, kumbe ni mfalme. Aha. Mfalme. Wanabaki wanashangaa, kumbe mpango wote huu umezaminiwa na mfalme mwenyewe. Ilikuwa ni kama vile wanawachezea akili tu. Nimeandaa hii show special kwa ajili yako, lakini sijui kama umeenjoy. Kwa hiyo yule mkaka mwingine ni nani? Anaitwa Gongil. Na hapo inatolewa oda kwamba kila mmoja atulie, show itulie kwanza. Na mfalme anamuuliza binti, unamzungumzia huyu? Ina maana mmeshirikiana. Kazi nzuri Gongil. Asante sana mfalme. Sasa anavua maski. Huyu ndo Gongil, ni mtu mwenye siri nyingi sana za ufalme. Geumu ana data yani hapo hapo, yani amekufa, ameoza, amezikwa. Anasema mkaka mrefu alafu ni handsome. Yeoni anamwambia acha ujinga wewe, uone ametudanganya. Mimi niko tayari anidanganye na tena. Wewe una shida gani wewe? Huyu ni muigizaji ninayempenda sana, anaitwa Gongil. Muigizaji anaigiza amevaa maski, yuko vizuri sana, au unasemaje? Ni kweli. Unaweza ukaenda sasa. Mfalme, umeenjoy kweli? Wala usijali, nimeenjoy sana. Sasa pesa yake ya malipo inarushwa juu. Mtaalamu anaruka sarakasi anaikamata. Yaani ndo anamuua binti wa watu kabisa, yani anamuua, anakufa. Anasema asante mfalme. Mfalme yeye anaenjoy tu. Anasema leo tutakunywa pombe mpaka tuache kuona vizuri. Watu ni shangwe tu, yani wanaenjoy. Sasa anakuja mpaka kwa binti anamkonyeza. Oho, kamuua. Sasa Yeoni anajiuliza hili jina la Gildong mbona sio geni, lakini anakumbuka kuna movie inaitwa The King and the Clown. Inahusu historia ya Gildong pamoja na mfalme. Wakati huo Geumu ameshalewa upendo, yuko chakali, yani haelewi. Lakini baada ya kutoka hapo, Gildong anachukua ujumbe fulani hivi kwenye ile pesa. Kuna ujumbe kawekewa na mfalme, na huu ujumbe unasema kwamba kuna mtu kanishambulia na mshale, naomba ufuatilie kwa siri ujue ni nani. Haya, huku upande wa pili binti anauliza, kwani unafanya yote haya? Kuenjoy tu. Kwa nini? Kwani wewe haujaenjoy? Kusema na ukweli, umefanya vitu vingi sana kiasi kwamba nimeshindwa kuenjoy, yani nimechanganyikiwa. Kama ukijaribu kutoroka tena safari hii, na kuahidi kabisa sitokuacha salama. Sikia mfalme, kama usipomtuma ule mpuzi wako, siwezi nikatoroka mimi. Naona bado unanifokea au umechoka kuishi. Walinzi, chuma kimeshapata moto. Ndiyo mfalme. Hey, kuna vyuma vimeandaliwa hapa, wachomwe chomwe adhabu. Na wakati huo mke wa mfalme naye ndo anafika. Lakini si umesema umenileta hapa kuenjoy? Dada, nilikwambia usibishane bishane na mfalme. Ona sasa, kunilaumu haisaidii kitu. Sasa mfalme anasema anzeni na huyu hapa. Mimi? Geumu anachukuliwa aende kuteswa na Yeoni hawezi kumsaidia, hana nguvu, hana ubavu, anafanyeje sasa hapa? Wanaanza kumfunga kamba, mfalme anaenjoy tu, anacheka. Yeoni akawaza anafanyeje hapa, ikabidi ashuke chini, aombe msaada. Mfalme, naomba utusikilize please. Lakini wewe si ulikuwa unanifokea sasa hivi tu hapa, umebadilisha mawazo yako. Haha, sikufokei mfalme, na kuahidi siwezi kutoroka tena, naomba. Kweli? Hey, mfalme anasema vizuri, mimi sitaki uende kokote, Hapo ndo mfalme anaona sawa sasa, anamwambia mwacheni na huyo mwingine. Sawa. Haya, Geumu anafunguliwa, yani haamini. Yani hawa wameshakuwa kama mtu na mdogo wake kweli. Na leo mfalme anawaenjoy tu. Yeoni anasema mfalme, kwa vipi si turudishe gerezani basi tukatulie kule selo. Hamna kitu kama hicho. Haya yote niliyoyafanya hapa yamesababisha njaa imeniuma. Kwa hiyo nataka uniandalie chakula. Yaani siamini. Bado tu anataka chakula changu. Mfalme anasubiri jibu. Dada, mjibu haraka haraka basi. Sawa. Na kuandalia chakula sasa hivi. Lakini nina ombi kwanza. Una ombi? Mruhusu Geumu awe msaidizi wangu. Siwezi kupika peke yangu. Mfalme akawaza, akasema sawa, lakini na mimi pia nina sharti moja. Nataka upike kwa moyo wako wote. Chakula kiwe kitamu kuliko kile nilichokula kule kwa gavana. Kwani kuna chakula special ambacho unatamani nikupikie mfalme? Ninachotamani. Wanaotaka kuishi watakufa na wanaotaka kufa wataishi. Kama ukiamua kurudia chakula kile kile ili kuokoa maisha yako utakufa. Lakini ukipika chakula kipya ukahatarisha maisha yako utaishi. Lakini niendapo tu chakula chako utakachopika kikinifurahisha. I say, hayo ndo masharti ya mfalme bana. Chakula kiwe kipya, asirudie alichopika mara ya kwanza kule kwa gavana. Na muda wote huu mke wa mfalme anaangalia tu, na mwisho anaamua kuondoka. Haya, sasa wanapoelekea jikoni, Geumu anasema dada, mimi nafurahi kuingia jiko la kifalme, lakini tutakuwa salama kweli? Geumu, na kuahidi nitafanya kila ninaloweza kuhakikisha tunakuwa salama, maana mimi pia nimemisi sana baba yangu. Nimemisi kula chakula pamoja na yeye. Wakati kama huu inabidi ujikaze sasa dada. Na mimi nakuahidi nitafanya kila ninaloweza kukusaidia ili tuweze kubaki kwa salama. Sawa Geumu, na mimi nitaendelea kujikaza. Wanatiana moyo lakini wanaumia, yani wapo katika sehemu ambayo ni ya hatari, hawezi kutoka, hajazoea maisha kama haya, mtoto wa mjini huyu. Mambo ya bushi tena, mambo gani haya? Enuchi anawaangalia tu, ni Enuchi fulani mstaarabu sana huyu mzee. Unajua nilipasua kwenye mashindano. Ulipasua? Namaanisha nilishinda. Ah, kwa hiyo hata hii changamoto najua nitapasua tu. Sawa, mimi nakuamini sana dada. Haya, twende tukapike. Sasa wanapofika jikoni, wapishi hawaamini. Mwanamke apike chakula cha mfalme? Wanaona kama ni utani, maana wapishi wa mfalme huwa ni wanaume. Sasa mimi nisemaje? Hiyo ni amri ya mfalme. Lakini Queen Dowager anafahamu kuhusu hili. Hebu acheni maswali. Mpaka Enuchi mkuu amekuja yeye mwenyewe. Hauoni kama hii ni ishara ya uzito wa hili jambo? Lakini mwanamke anaweza tu kufanya kazi kama msaidizi kwenye jiko la kifalme, lakini sio kupika chakula. Kwa kumwangalia tu anaonekana ni mwanamke wa tofauti. Umejifunza wapi kupika? Mtaani. Sasa watu wanasubiri majibu, amejifunzia wapi kupika? Lakini binti anasema, nilikojifunzia kupika ni mbali sana na hapa, hata nikiwaambia hamwezi kupafahamu. Mbali wapi? China au Ming? Una maana gani ni mbali hatuwezi kupafahamu? Amna, unajua, alafu nyie acheni tabia mbaya bana. Kwa nini mnauliza maswali mengi wakati ni amri ya mfalme? Japokuwa Geumu ameropoka tu, lakini alichosema ni kweli. Hii ni amri ya mfalme, hawatakiwi kuuliza uliza maswali. Sasa hii inawakera hawa wapishi wengine, ni kama vile mfalme hawaamini, Kwa hiyo wanaondoka kwa hasira. Anajaribu kuwazuia lakini wanaondoka, hawataki kushirikiana naye. Binti akaona haina noma. Anasema hata hivyo jikoni kunatakiwa kuwa na nafasi, sio watu wanajaajaa tu ovyo ovyo. Haya, mabinti wanaanza kujiandaa kwa ajili ya kuanza kupika. Enuchi mkuu, naomba niombe msamaha kwa niaba yao. Mfalme mwenyewe ndo ameagiza huyu binti apike. Hakikisha unawaelekeza wapishi wengine waelewe. Sawa Enuchi mkuu. Haya, kama kawaida, hii hapa ni Boni Appetite, Your Majesty. Mambo ya misosi ndo mahali pake hapa. Kwa hiyo tunaingia tena katika sehemu ya misosi. Yeoni anaanza kufanya ziara humu jikoni kukagua vyombo na vifaa mbalimbali vya kupikia. Lazima aangalie kwanza vilivyopo ili aweze kujua anapikaje chakula. Sasa kuna viungo ambavyo huku zamani havipo, kwa hiyo anasema atatumia mbadala wake. Umeona? Na Geumu anamuuliza una maana gani utatumia mbadala, viungo gani ambavyo havipo? Na Yeoni anasema ni viungo ambavyo huku havipo, lakini miaka ya mbele viko vingi sana. Enuchi anashangaa, miaka ya mbele, haya tupike sasa. Tupike sasa. Lakini kidogo hivi Geumu anasikia harufu. Dada nasikia harufu ya nyama ambayo iko humu ndani. Nyama? Ananusa hivi, mbona sisikia harufu? Tulia. Hey, anaambiwa tulie, pua ifanye kazi kwanza, usimchanganye. Anaanza kutembea anaitafuta hiyo nyama na mwisho anaipata. Yeoni anasema wewe kweli una pua ya mbwa. Sasa kuna vipisi vya nyama hapa. Yeoni anachukua kimoja anaonja, na baada ya kukionja anasema hii sio nyama ya ng'ombe. Swala. Hii ni nyama ya swala. Samahani mzee, kulikuwa kuna nyama ya swala hapa. Swala? Swala ambaye mfalme alimuinda jana aliandaliwa na kisha akaletwa huku jikoni.
Yeoni kusikia hivyo anafurahi, anasema haya, nyama ya swala dada, kwani kuna shida gani? Yeoni anatabasamu tu, anasema Geumwe, steki ya swala ndio pishi langu kuu. Nini umesema steki? Tazama kwa makini eh? Sasa binti anaanza utaalamu wake, anaanza uchawi wake. Kwanza hii nyama anaitia kwenye moto, yani anaichoma kama vile nyama ya kuchoma eh? Alafu baada ya hapo anaikatakata, alafu anaanza kuandaa na viungo vingine kama vitunguu maji, vitunguu swaumu, kuna mboga za majani hizi hapa na zenyewe ni viungo, mayai, yani mix anapigwa hapo, sio mchezo yani. Anaweka mpaka maziwa freshi na hizi hapa sijui ni njegere hizi, anaweka vitu vingi kweli kweli. Na baada ya muda tu tayari amemaliza, pishi limekamilika. Lakini Enuchi anapokuja anamuuliza, ina maana hapo ndo umeshamaliza kuandaa? Ndio. Anasema hii mbaya sana hii, hebu fanyeni haraka, andaeni meza moja kwa ajili ya mfalme na nyingine kwa ajili ya muonjaji. Wakati huo huku umbea umeanza kusambaa kwamba Gwinyeo kapewa jiko, umeona eh? Na huyu anayeambiwa ni mfanyakazi wa Queen Dawaga. Kwa hiyo hizi habari moja kwa moja zinaenda kwa Queen Dawaga. Unamaanisha kwamba mfalme kamleta Gwinyeo alafu kampa jiko apike? Ndiyo, na yupo anaandaa chakula kwa kutumia nyama aliyowinda mfalme. Unasemaje? Nyama ya swala? Wakati upande wa pili kwa mke wa mfalme, na yeye huku anauliza, ina maana Gwinyeo ndio mpishi maalum? Unamaanisha ni kweli anajua kupika? Ndiyo mtukufu. Unafahamu ni chakula gani ambacho amekipika? Hapana. Lakini mwanamke anawezaje kupika chakula cha kifalme? Matokeo yapo wazi tu, lazima atafeli. Kwa ninavyojua kwenye swala la chakula, mfalme ni mchaguaji sana. Kiukweli siamini. Kwa nilivyosikia, Gwinyeo alipika chakula pia nyumbani kwa gavana na mfalme alienjoy. Nyumbani kwa gavana alipika chakula pia kule? Ndiyo mtukufu, lakini sidhani kama anajua kupika vyakula vingi. Atakuwa anafahamu tu kupika vyakula vichache ambavyo ni mboga mboga. Gwinyeo akishamaliza kupika chakula, nataka ukakague wewe mwenyewe. Katafute kasoro yote unaweza kuipata. Sawa mtukufu. Haya, baada ya hapo Consort Kang anamuita mfanyakazi wake Chuol, anamuuliza mfalme yuko chumbani kwake? Ndiyo mtukufu, nataka kumuona sasa hivi, tujiandae. Sawa mtukufu. Madamu wivu umeanza kumuingia, kaugonjwa kamoyo, anaogopa nafasi yake kuchukuliwa na mtoto wa tauni, mtoto wa mjini. Wakati huo Yeoni anawaishwa, maana chakula kinapoa, amekosea mavazi ya kuvaa, huwezi kumpelekea chakula mfalme haujavaa mavazi kama shefu mkuu. Kwa hiyo anamwandaa haraka haraka mlangoni ili aweze kukaa sawa. Na baada ya hapo mlango unafunguliwa, chakula kipelekwe ndani. Lakini binti anapoingia ndani, pozi la mfalme linamshtua kidogo. Anamwangalia sana mfalme, anasema mtu mzima kama huyu kwa nini hajavaa vizuri? Lakini anajishtukia kwamba hayanihusu. Enuchi anamwachia uwanja, kazi kwako. Sasa kibonge anamuonyesha, oya, nini? Sogea. Nani mimi? Ah, ndo nashtuka, amesahau kama ameleta chakula humu ndani. Basi chakula kinawekwa chini kwa ajili ya mfalme kuweza kujisevia, kukisonsomola, au sio bana? Naona umeleta chakula. Anatoa ishara, ndiyo. Kibonge naye anatoa ishara kwamba wengine pungueni, wapungue humu ndani. Na binti kuona hivyo anaanza kuongea kimoyomoyo, inabidi niwe makini. Huyu mfalme ndio ni katili, lakini naijua historia, anapenda sana wanawake. Unafanya nini? Hebu nielezeni chakula gani hiki? Haya, binti inabidi aelezee hiki ni chakula gani, kapikaje, katumia nini, ili mfalme aweze kujua anakula kitu gani. Mfalme, hiki chakula unachokiona mbele yako ni chakula cha kizamani sana, kinaitwa Haute Cuisine, ni chakula cha Kifaransa. Fulansi au tokashin. Haute Cuisine. Binti anafunua sasa vitu hivyo hapo baba. Hey, misosi sio poa. Kwanza kabisa nimekuandalia Old Devil kwa ajili ya kuongezea appetite. Ni steki ya tartari iliyochanganywa pamoja na mayai. Tarotaro. Sijawahi kuona nyama imetengenezwa kwa staili hii. Hii steki ya tartari ni pishi la kizamani sana. Ina maana mfalme kushangaa ni mshamba. Umeanza tena kuniletea madharau. Siwezi kufanya hivyo. Sasa mfalme anaangalia chakula, anasema kwa ina maana naanza kwanza kula hiki, si ndio? Yeoni anasema hapana, hiki chakula ili kiwe kitamu inabidi ukichanganye, umixi. Sasa anasogea karibu ili aweze kumix hiki chakula, kukichanganya. Wale wazee wa kuchanganya wali na maharage, ili uwe mtamu mtu anauchanganya changanya. Au sio bana? Na baada ya kuchanganya anaanza kuandaa matonge. Anasema hii tunaita huduma ya mezani. Anamaanisha huko miaka ya sasa hivi, sasa huko mbeleni mbeleni huko. Na baada ya kuandaa matonge anamwambia mfalme, karibu, njoo uonje. Sawa. Sasa kumbe huyu ndio huwa anaonja chakula cha mfalme. Ndio maana ni kibonge bana. Huyu ndo anakulaga vitu vitamu vya mfalme huyu. Lazima kipitie kwake kwanza. Lakini katika miaka yake yote ya ubonge, leo anakutana na kitu kipya yani. Anakula mpaka anasisimka. Sio poa. Anatoa ishara tu kwamba hey baba, hiki chakula bana. Haya, karibu. Sasa ni muda wa mfalme kuanza kula. Kwanza anakinusa, alafu ndo anapeleka mdomoni. Anapoanza kutafuna hivi, Hebu subiri kwanza. Hii ladha gani? Mwili unasisimka yani. Kila chakula anachopika huyu binti ni bomba. Unaambiwa chakula ni kitamu mpaka mfalme anajiona ameenda sehemu tofauti kabisa yani. Sehemu fulani ambayo ni ya wazi, sehemu yenye upepo mwanana, anacheka tu ha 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 ha. Swala ambao amewakula wanapita tu anacheka ha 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 ha. Anasema nimekula nyama ya swala mara nyingi sana, lakini mbona ladha iko tofauti kabisa. Kumbe swala ni mtamu hivi. Sijui nielezeaje nyama tamu kiasi hiki. Hata baada ya kumeza ladha inabaki kwenye ulimi. Inayofuata inaitwa potage. Na binti anasema huu ni uji wa maziwa uliochanganywa na mbaazi. Mfalme anasogea kuchungulia, anasema botoju. Ananusa hivi, anasema ina harufu na rangi ya kipekee. Naomba nikuulize mfalme, kipi cha muhimu zaidi kwako, kati ya harufu ya chakula au ladha ya chakula? Ni ladha ya chakula, mimi naamini cha muhimu ni harufu. Kwa nini harufu? Kwa sababu ladha ziko tano tu: chungu, chachu, tamu, ya kuwasha na ya chumvi. Lakini harufu ziko nyingi sana. Ah, ni kweli. Una pointi. Haya, ni muda tena wa kibonge kuonja. Lazima kwanza kibonge aonje ndio mfalme ale. Kwa hiyo binti anamwekea kibonge kwenye bakuli na kibonge anaonja. Anaisikilizia hivi, oya, ni mwendo kusisimka tu. Na kama kawaida, baada ya kibonge anafuata mfalme, na mfalme yeye kwanza ananusa, anapata harufu alafu ndo anakula. Sasa anaisikilizia ladha hivi, mzee anajihisi yupo kwenye shamba la mbaazi. Anaziona mbaazi za kutosha. Anasema harufu niloisikia sio ya uongo. Uji ni mtamu kama harufu yake ilivyokuwa nzuri. Na binti anasema ladha yake ni kama vile mbaazi inapochanua wakati wa asubuhi. Si ndio? Ni kweli kabisa. Ni maajabu kweli kweli. Sasa ni muda wa chakula kikuu. Binti anafunua bakuli, ndani yake na vipande vya nyama. Anasema hii inaitwa viande. Hey, viande hivyo, viande kama vile kiande, viande. Umesema inaitwa viande? Ah, yani wewe, sijui nikusaidiaje wewe. Kibonge anamshtua, oya usijisahau sasa. Naona kama umeanza tena kunidharau. Hii si nyama mbichi hii. Binti anasema huu ni ulimi wa swala, sio kwamba unakula ukiwa mbichi. Na kuchomea hapa hapa ndio unakula. Binti anaanza kuandaa kitu hicho, Bonge anafurahia tu. Mimi ndo muonjaji bana. Hii. Mfalme anawaza kwamba ameziona njia nyingi sana za kuandaa swala, lakini hii njia hajawahi kuiona. Basi baada ya kumaliza kuandaa, binti anaandaa kitu mezani. Mfalme anapoiona hivi, anasema ujuzi wa huyu mwanamke sio ujuzi wa karne hii. Ametokea wapi huyu? Mfalme ameshaanza kushtuka. Binti naye anawaza kwamba najua huwezi kuchomoa hapa, naijua historia yako. Huu ndo msosi wako unaopenda kuliko yote. Kumbe binti anamlengeshea mule mule anakokupenda. Umejifunza wapi kupika namna hii? Najua ni ngumu kuniamini. Mimi nimetokea miaka ya mbele. Niko serious. Lakini hata kibonge naye haamini. Mfalme anasema da, najisikia vibaya kwamba akili yako bado haijakaa sawa. Ningekuamini labda kama ungesema umetokea kwenye nchi ya pembeni huko, nchi ya jirani. Lakini hata hivyo, binafsi nimekifurahia chakula chako ulichoniandalia. Na mimi nimefurahi, at least umekipenda chakula. Mfalme, ngoja nionje chakula. Hapana, safari hii nataka uonje wewe. Eh? Mimi? Anamwangalia kibonge, anamwambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo Yeoni kwanza anaonja, lakini Yeoni alishakizoea hiki chakula, kwa hiyo kwake hakina maajabu, unajua eh? Anaonja tu ili mfalme aone kipo sawa. Lakini anavyotafuna hivi, mfalme anaenda mbali sana, anamuona mama yake bana, anaanza kupata kumbukumbu. Hii ni mara ya pili binti anamkumbusha mama yake, na baada ya kumaliza kuwaza anamwambia binti, sasa naomba na mimi unipatie. Eh? Yaani unamaanisha kwamba nikulishe chakula mdomoni au hautaki? Amna. Basi binti anachukua nyama, inabidi amlishe mfalme. Anamletea mpaka usoni na mtaalamu anaipokea. Analishwa na Yeon. Na kama kawaida hii nyama ni tamu. Binti anapika vitu bomba tu, lakini mfalme inampeleka mbali sana. Anajiona kama amerudi utotoni. Binti Yeon amekuwa ni mtu ambaye anampa mafeelings ambayo hakutegemea kama anaweza kuyasikia tena. Binti anasubiria majibu na Bonge anampatia mfalme kitambaa cha kujifuta mdomoni. Lakini mfalme ana maswali kwa ajili ya binti, maana hiki chakula kimekuwa kitamu sana kwake, yani kimegusa kumoyo. Umewezaje kuona ndani ya moyo wangu? Abe, nataka uniambie umejuaje nitakipenda hiki chakula. Kiukweli nilijifunza kozi ya Yuinwigun na hili ndio pishi nililoshindia mashindano, japo sikutegemea kama ningekupikia live. Inashangaza. Yuinwigun, hili jina sio mara ya kwanza unalitaja.
Kwani Yunwigun ndio nani? Binti anawaza kumwambia historia yake itakuwa ni hatari. Ah, unajua hadi sikumbuki vizuri. Yeoni anajifanya kama vile amesahau. Mfalme anamcheki tu anamwambia, ngoja nibadilishe swali. Kwa nini umeamua kunipikia hiki chakula? Ah, nilipokuwa nawaza chakula gani nikupikie, nikaona nikupikie chakula ambacho wafalme wengine wanapendelea kula. Maana huko Ulaya wafalme wengi wanapenda chakula kama hiki. Ulaya? Au hili ndio jina jingine la watu wa Naman? Watu wa Naman? Ina maana Naman ndio Ulaya kwa Kikorea cha sasa hivi. Lakini sasa wakiwa wanaendelea kuzungumza, huku nje anakuja mke wa mfalme. Mwambie mfalme nimefika. Samahani, hauwezi kuingia. Unasemaje? Unasubutu kumzuia? Pisha njia. Mtukufu, mfalme kwa sasa anaonja chakula cha mpishi mpya. Hakuna anayeruhusiwa kuingia. Lakini mke wa mfalme anaamua kutumia nguvu. Aisee, kufungua mlango hivi. Hey, noma noma. Basi hii hapa ilikuwa ni episode ya 5 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Tukutane tena katika episode ya 6. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.